Yes, ni VOT Sports ndani ya VOT Media. Moja kwa moja unatupata vizuri na tunaendelea kuzungumza kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu sana tuzungumze lugha moja hapa kuhusiana na taarifa hizo za kimichezo. Mimi ni nahodha mstaarabu panakodimba niite Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenyewe kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Na story kumuhusu Bernard Morrison Mtukutu ambaye amekuwa akisumbua sana kwenye ya soka la hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajua kutrendi sana hasa katika masuala mazima ya mitandao na yale matukio kadha kadhalika ambayo yanazidi kushika kasi. Wananchi Young Africans, klabu ya Yanga iliachana na Bernard Morrison. Na mimi nitakupa taarifa ya wapi anaelekea Bernard Morrison. Je, atasalia ndani ya ardhi ya Tanzania ama ataondoka kwenye ardhi ya Tanzania? Taarifa yake ninayo hapa. Cha kufanya kwanza, hakikisha kwamba umesubscribe channel yetu ya VOT Media, lakini pia like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Na ikiwezekana pia turn on notification uendelee kupata taarifa zetu za kile ambacho kinaendelea kujiri. Kila mmoja anamtambua Bernard Morrison, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza soka katika ardhi ya Tanzania, wakicheza Simba, lakini pia alicheza Yanga. Wakati anakuja kwa mara ya kwanza, Bernard Morrison alianza kuichezea klabu ya Yanga. Wananchi Young Africans alicheza kwenye mechi hizo, na moja kati ya rekodi zake pia ni kuifunga klabu ya Simba kipindi kile. Lakini baadaye akaja masakata mengi ambayo yalikuja kutokea mara baada ya ule mkataba wake wa awali wa miezi 6 kumalizika na akashinda kisheria na kuachana na klabu ya Young Africans ambayo kimsingi ilikuwa haihitaji kumwacha Bernard Morrison, lakini ilibidi kumwacha mara baada ya kuonekana kwamba ule mkataba wa pili waliompa ni mkataba ambao ulikuwa utambuliki na shirikisho la soka la Tanzania. Baadaye akaelekea ndani ya kikosi cha Simba akacheza pia Simba. Yanga akaona isiwe tabu akamrejesha tena kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Na majuzi hapa Bernard Morrison ameachana na kikosi cha Young Africans. Maswali ya wadau, washabiki wake, mashabiki wa soka yamekuwa mengi sana kwamba Bernard Morrison ameachana na klabu ya Yanga, pengine nini ambacho kitafuata. Na kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, kuna wakati mara baada ya kuachana na Yanga Bernard Morrison alisema kwamba da, mbona Yanga mmeniacha kipindi ambapo nimeanza kuwa na tabia nzuri. Ni moja kati ya utani ambao kimsingi amekuwa nao Bernard Morrison. Sasa taarifa kumhusu Bernard Morrison na kupenyezea wakati huu ni kwamba ataendelea kusalia ndani ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania. Kama mambo yataendelea kwenda vizuri, basi atakuwa bado ni mchezaji kwenye ligi kuu ya NBC kwa ajili ya msimu unaokuja. Amecheza ndani ya kikosi cha Simba, amecheza ndani ya kikosi cha Yanga. Inatajwa pia atakuwa miongoni mwa wale wachezaji ambao wamecheza vilabu vyote vitatu vikubwa vya Tanzania. Hapa nazungumzia klabu ya Yanga, klabu ya Simba, lakini pia klabu ya Azam FC. Kuna nyota ambao wamecheza vilabu hivi. Mtu mmoja anaitwa Deogratias Munishi Dida amecheza vilabu vyote vitatu, Simba, Yanga na Azam. Lakini pia kuna nyota mwingine kama Mrisho Khalfan Ngassa amecheza vilabu vyote vitatu, Simba, Yanga na Azam. Ni miongoni mwa wachezaji waliocheza katika vilabu hivi pia. Wengine wamecheza vilabu viwili tu, Simba, Azam, Simba na Yanga, Yanga na Azam. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao amecheza vilabu vyote vitatu na muonyesha kile ambacho kimsingi amekuwa nacho. Sasa taarifa ni kwamba Bernard Morrison ni ataendelea kusalia ndani ya ligi yetu kama ambavyo nimekujuza, na mazungumzo baina ya klabu ya Azam FC na mchezaji mwenyewe kwa maana ya Bernard Morrison yanakwenda vizuri mpaka tunavyozungumza hivi sasa, na uwezekano pia upo wa yeye kusalia kwenye ligi ya NBC na kujiunga na kikosi cha Azam FC. Kitajwa kwamba amekubaliana na uongozi wa Azam kwa ajili ya kusaini mkataba ama kandarasi ya miaka 2 kutumikia Azam FC. Wanalambalamba, wanatamtam, matajiri kutoka pale Chamazi. Kwa hiyo inawezekana akaenda kujiunga na kikosi hicho. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika, lakini Azam FC kwenye mstari wa mbele wa kumsajili Bernard Morrison. Bernard Morrison, moja kati ya sakata ambalo limekuwa kubwa pia ni yeye kuhitaji uraia wa Tanzania. Bernard Morrison amekiri wazi kwamba yeye analipenda sana taifa la Tanzania na yuko tayari kubadilisha uraia ili kuwa Mtanzania kuichezea timu ya taifa ya Tanzania. Ndio mpango ambao kimsingi Amekuwa nao na hata alipokwenda kuhojiwa kipindi cha mapumziko hapa mara baada ya ligi kumalizika na mashindano mengine pale kwao nchini Ghana, alikiri kwamba anatamani kupata uraia wa Tanzania ili awe mchezaji wa Tanzania, aitumikie timu ya taifa ya Tanzania na ikiwezekana pia aishi Tanzania. Unaona vipi Bernard Morrison, ni wakati sahihi wa kwenda Azam FC ama aende nje ya nchi? Hem, tujuze basi kupitia comment hapo chini, lakini pia kumbuka kulike, kushare ndugu jamaa na marafiki na kusubscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Enjoy, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.